Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Vijana safi, nawapongeza washindi wote mlioshiriki mashindano ya leo, wote mmeshinda. Vijana wote mnaweza, hata nao wasioshinda kuweni makini, siku nyingine tukirudia kombe lingine muwe wa kwanza. Kwa niaba ya chama tunawashukuru sana kushiriki mashindano ya Mkopi Cup.
Mengi. Mimi niko hapa nimekuja kumsapoti rafiki yangu Mkopi. Mimi ni diwani wa kata ya Mpunguzi. Nimeona niungane naye hapa kwa ajili ya kuja kumsapoti ndugu zangu. Niwapongeze sana, lakini pia niwakaribishe Mpunguzi, wakati mwingine pia muweze kushuhudia vipaji vilivyoko Mpunguzi. Na nitamuomba mheshimiwa ailete timu iliyofika fainali leo na iliyochukua kombe waje washindane na timu yangu kule ambayo itachukua kikombe. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaahidi hilo na nashukuru sana kuwepo hapa na asante sana kwa makaribisho mazuri. Tuko pamoja na nyinyi. Asanteni sana.
Makulu oye! Makulu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa vijana UVCCM wilaya yetu ya Dodoma mjini, ndugu Shabani Shabani, dada yangu kipenzi, diwani viti maalumu tarafa ya Dodoma mjini, ndugu Pili Moshi, mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa ndugu Leonard Ndama, lakini tuko na viongozi wetu wa chama wako hapa kiongozwa na dada yetu Zainabu Hakim. Tuko na vijana wetu wa UVCCM kata ya Dodoma Makulu, lakini pia tunatambua uwepo wa vyama vingine ambavyo viko katika maeneo haya. Timu zetu 16 ambazo zilishiriki mashindano haya Mkopi Cup yakiwa yameandaliwa na ndugu Saido na sisi tukiwa wadhamini, lakini kwa ujumla wananchi wa Dodoma Makulu, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimepewa kazi ya kukuinua wewe ili uweze kuzungumza na wana Dodoma Makulu, lakini kimsingi awali ya yote chukue nafasi hii kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia zawadi ya uhai na sisi wote kuweza katika viunga hivi vya uwanja wa mpira wa shule ya msingi Dodoma Makulu. Pia nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe katika kata ya Dodoma Makulu kushirikiana na dada yetu kipenzi diwani wa viti maalum kama nilivyomtambulisha hapo awali. Haya yalikuwa ni mashindano ya timu 16, lakini leo hatimaye zilibaki timu mbili ambayo ni Makulu FC na Attitude FC. Mimi nichukue nafasi hii kuwapongezeni timu zote ambazo zilishiriki, lakini nichukue nafasi hii kupongeza timu zote, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Wote mmecheza vizuri. Jamani, tusikilizane, tunaenda kumaliza. Tunajua kuna watu wana maumivu, lakini tuvumiliane, tuwe wavumilivu. Timu zote zimecheza vizuri na ndio maana tunazipongeza timu zote. Lakini tuchukue nafasi hii kuwapongezeni sana ndugu zetu wa Attitude kwa sababu nyinyi ndio mmekuwa washindi wa mashindano haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulingana na muda, naomba nichukue nafasi kumkaribisha dada yetu Pili Moshi aweze kusalimia, na baada ya kusalimia Pili Moshi, tuchukue nafasi kukaribisha wewe uweze kuzungumza na hadhara hii. Asante.
Jamani, timu zote zimeshinda, sema lazima apatikane wa kwanza na wa pili. Na maana nyie ambao mlikuwa naona mmepoa, na hisi ndo timu Makulu, na nyie pia sherekeeni kwa sababu mmeingia fainali. Timu zote oye! Sina mengi, kwanza ongeleni kwa ile ambayo mmelifanya diwani wenu kuwakutanisha pamoja kwa
Oye! Makulu safi! Ndugu zangu na Makulu, najua washindi wana hamu kwelikweli ya kombe lao, Na mimi naomba sio mrefu sana kuongea, lakini niwapongeze sana timu zote mbili. Sisi tulikuwa tunajadiliana hapa kwenye meza, tukasema hawa wanakwenda penalty. Walikuwa na ushindani mzuri, walionyesha uwezo mkubwa, lakini pia walionyesha kile ambacho Mheshimiwa Diwani na wadhamini wengine walitamani kukiona na malengo yao yametimia kuanzisha ligi hii. Lakini nikuombe Mheshimiwa Diwani, kupata mshindi hapa kusimaanisha kwamba ndio mwisho wa vijana kuonyesha vipaji vyao. Wewe umekiri katika meza hii na umesema muda wowote ule ligi hii inakwenda kuanza upya. Natamani ianze mapema ili na sisi tupate nafasi ya kuonyesha uwezo wetu. Sisi vijana hatupendi maneno maneno. Sisi vijana hatupendi siasa siasa. Sisi vijana tunataka kiongozi ambaye atasimama kutusaidia kutimiza malengo yetu, atasimama kutusaidia kwa sehemu ya ndoto zetu, atasimama kutuunganisha sisi na ndoto ambayo tunaitamani tuweze kuwa nayo. Naamini Bwana Mpoki uwezo huo unao, kwa sababu toka umeingia tumeona vurugu vurugu, toka umeingia tumeona mabadiliko, toka tumeingia tumeona hamasa kubwa ya vijana wakijitolea. Na leo hii wingi wa watu hao unaonyesha wazi vijana wa Makulu tunapenda michezo. Kwa tuleteeni michezo tuonyeshe uwezo wetu. Vijana wa Makulu tunapenda kiongozi ambaye analeta vitu vinatukutanisha. Haya Bwana Mkopi umefanya, hongera sana. Na mimi nitamani uendelee kufanya haya ambayo unayafanya. Sina mashaka na uwezo wako na kufahamu toka ukiwa katibu. Sina mashaka na uwezo wako na kufahamu toka uko ngazi ya tawi. Una uwezo mkubwa na ushawishi mkubwa sana. Na ndio maana hata ushindi wako umekuwa ni mkubwa na wa kishindo. Hii ni wazi wana Makulu wanakupenda. Sasa kama wanakupenda na walikupa kura nyingi, hawa vijana ni wengi mno. Ikiwezekana, ikikupendeza, kama itakupendeza, hata tupate ligi za kwenye mitaa, alafu wale washindi wale tuwalete katika ligi ya pamoja ya kata. Hii itakuwa imekaa vizuri kweli kweli. Lakini pia nikupongeze sana mwenyekiti wangu mzee Ndama, hili naambiwa ni eneo lako. Ni wazi hakuna asiyefahamu kazi yako, kinafahamu ujuzi wako, na mimi nakupongeza sana. Tubebe sisi vijana katika mtaa wako. Ikiwezekana tuna wewe pia uwe na ligi yako bwana Ndama, mzee Ndama, na sisi tucheze kabla ya kucheza ligi ya Mheshimiwa Mkopi. Ndugu zangu, baada ya kusema haya niseme la mwisho. Niseme la mwisho. Wanasemaga timu zote zimeshinda, lakini yuko mshindi kuliko washindi wengine. Huo ndio ukweli. Kwa niwapongeza sana ambao wamekuwa washindi wa kwanza, lakini haimaanishi ushindi wenu kwamba nyie mnaujua mpira kuliko wale wengine. Hapana. Kama kweli mlikuwa mnaangalia mpira, wote wamecheza mpira mzuri, lakini bahati nzuri mshindi kapatikana, leo tutampatia zawadi yake. Kwa niombe zile timu zote ziweze kusogea, lakini tupate utaratibu namna bora kuweza kukabidhiana hizi zawadi. Lakini ndugu zangu wana Makulu, hasa vijana, sisi tufanye kazi, sisi tuonyeshe vipaji, yale yanayosemwa na watu wasiokuwa na nia njema tuyapuuze. Sisi hatuna muda wa kuandamana, hatuna muda wa kupigana, hatuna muda wa kumkashifu mtu. Muda tulionao vijana ni kutengeneza kesho yetu iliyo bora. Muda tulionao vijana ni kutengeneza mazingira rafiki, ili tunapokuja kuwa katika nafasi zingine, basi tuweze kuishi kwa amani, kwa utulivu na upendo. Tusiruhusu watu wenye mihemko, tusiruhusu watu wenye kutaka sisi tukaingia katika mambo kuturudisha nyuma na katika matatizo. Baada ya kusema haya, MC, naomba tuendelee na utaratibu. Asanteni sana. Niko tayari kukabidhi zawadi pamoja na kombe kwa mshindi wa tatu, mshindi wa pili pamoja na mshindi wa kwanza. Asante sana. Makulu oye!
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.